Yetu karibu tena katika mwendelezo wa mambo mbalimbali na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea katika chaneli hii. Muda huu tuko na mzee wetu hapa. Kuna mambo kadha kadha ambayo ameweza kutokea katika familia ya binti Latifa. Tumeshuhudia wote binti yule akiweza kufukuzwa katika nyumba ile na kutolewa mbali kabisa. Mbaya zaidi ni kwamba amepigwa kabisa na mjomba alikuwepo, lakini ameweza kumtelekeza pale mtoto na kuondoka. Sasa tulichokuja kujadiliana hapa ni kumuhusu huyu mjomba ambaye alikwenda kumrudisha mtoto ukweni na amepigwa ukweni na yeye kamtelekeza pale. Hataki kumchukua mtoto na ukweni hawataki kumpokea mtoto. Sasa tunataka kujua nini tatizo. Mjomba, shikamoo.
Marhaba.
Mjomba bwana, nashukuru kwanza umejibu salamu yangu, lakini kwa leo mimi naomba nitangulize lawama kwanza kabla ya mambo mengine. Mjomba, mlichokifanya kwa yule binti si kizuri.
Yeah.
Mmeweza kumwacha binti pale ukweni na ukweni amekataliwa. Sijajua nini malengo yenu kuhusiana na yule binti. Mna mpango kweli na yule binti? Mnampenda kweli?
Ukweli ni kwamba yule binti ameolewa na aliyemuoa ni Alexi,
Ndio. Mm.
na matatizo yao ni ya muda mrefu sana.
Ndio, ndio.
Yeye hana matatizo na mumewe, bali yeye Latifa ana matatizo na mkwe wake, mama wa mume wake
Mm. Mm. Mm.
ndio yenye matatizo.
Yes.
Mimi kwa ujumla yamechukua sura ndefu, yani yamechukua, tukizungumzia tutapoteza hata masaa matatu hapa kuhusu swala la Latifa na mkwe wake, lakini kwa kifupi tu ni kwamba tukiachana na haya yaliyopita, nasema hivi, yeye mara ya mwisho kabisa
Yes. Mm. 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 Mm.
alikuwa kipofu. Nilifanya jitihada za kuhangaika huku na kule, mashariki na magharibi, kuhakikisha kwamba Latifa hali yake inarejea katika hali ya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Latifa kama mtakumbuka vizuri, alikuwa kipofu, sasa hivi anaona vizuri.
Mm. Ndio, ndio.
Haya yote ni jitihada ambazo nilizichukua mimi za makusudi, na nilipoteza pesa nyingi sana juu ya Latifa.
Ndio. Mm. Mm.
Matokeo yake nikaletewa, akarudi nyumbani Latifa akiwa amerudi na kikapu, yani kikapu utafikiri labda kimeokotwa jalalani huko, labda hawa waokota machupa ndio wanaweza akakiokota hicho kikapu, na nguo tu, nguo vijinguo kama vile vimeokotwa mferejini.
Mm. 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 Yes.
Ananiambia mimi nimefukuzwa na mkwe wangu, anitaki kabisa kurudi pale nyumbani kwao.
Mm. Mm. Yes.
Nikamwambia mimi huwezi kukaa hapa, wamekufukuza katika misingi ipi ikiwa wewe ni mke wa mtu?
Mm. Mm.
Mumeo anayo taarifa hii. Akaniambia mume wangu kila nikipiga simu
Mm.
nakosa mawasiliano na mume wangu. Kwa maana kwamba unataka kuniambia kwamba mumeo hana taarifa juu ya swala hili?
Yes. Mm. Mm.
Anasema hana taarifa hizo.
Mm.
Nikamwambia fanya kila linalowezekana uwasiliane na mumeo.
Ndio. Mm.
Akanambia mimi baba kule mimi sirudi, ni mjomba kule mimi sirudi. Nikamwambia hautaweza kukaa kwangu kwa sababu wewe ni mke wa watu.
Okay, sawa.
Una taraka? Jambo la kwanza nikamuuliza.
Una talaka?
Swali la kwanza, una taraka? Ili nikupokee urudi ukae.
Hapana. Hana.
Akanambia mimi taraka sina, sijaachika.
Mm. Mm.
Unarudi vipi hapa?
Okay, sawa sawa.
Alexi, wewe ni mkewe.
Mm.
Alexi anaweza akaniambia kwamba baba nini mjomba vipi, mbona mke wangu yupo kwako?
Mm.
Umempokea kwa misingi ipi? Kwa ruhusa ya nani?
Mm. Mm. Sawa sawa.
Umepata taarifa kutoka kwangu?
Yes.
Nitashindwa kujibu hoja za Alexi.
Mm.
Nitaonekana mimi mtu mzima sikutumia busara.
Mm. Mm. Okay, sawa mjomba.
Yeah.
Ni kweli hilo swala ambalo unaniambia, lakini umemwona kabisa Alex kama ni mtu ambaye ananyanyaswa.
Yeah.
Latifa ni mtu ambaye ananyanyaswa na ni mtu ambaye anateswa, na mpaka amerudi nyumbani kwako, ina maana amekosa msaada, si kwa mama mkwe wake, si kwa Alexi, wala si kwa wifi yake Batuli. Kwa nini usingechukua jitihada za kumpokea, ukae naye, umsubiri mume wake Alex atakaporudi ndio mwende mkajadiliane, kwa sababu pale mlipomwacha si mahala salama. Unajisikiaje ukirudi afu kakuta mtoto wako amedhurika?
Mimi nasema hivi, pale ni mara salama.
Mm. Mm.
Kama yeye Latifa Akiona pale ni mahala ambapo ni hatarishi, yeye ndiye ni mtu mzima yule, atajua nini cha kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Yeye apambane na mkwe wake. Kama ninyi hamnitaki mimi, mwambie mwanao anipe taraka yangu ili nirejee kwetu.
Mm. Mm. Mm.
Hakuzaa naye yule kusema labda pengine ana watoto labda au namna gani au vipi, hakuzaa naye.
Mm. Yes.
Amnitaki wewe unitaki, mwambie mwanao najaribu kuwasiliana na mwanao simpati, wasiliana na mwanao ili anipe taraka yangu mimi nirudi kwetu.
Okay, sawa. Mpaka tunaongea haya ni kwamba mm.
Sasa wanamrudisha. Masuala ya ajabu ni kwamba wanamrudisha, anarudi na kile kikapu cha ajabu ajabu, sijui kaokota sijui jalalani huko sijui wapi, mimi sijui alikotoa.
Mm. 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 Mm.
Anarudi hana vitanda, hana makabati, hana chombo cha aina yoyote.
Mm. Mm.
Tulinunua wakati wanaoa wanafanya fungato, na mwezesha anakwenda kwa Alexi,
Mm. Mm.
ana vitanda, ana makabati ya vyombo, ya nguo, masanduku na mabegi na vitu vingine kadhaa wa kadhaa vya kupikia.
Mm.
Kama unavyojua mtoto wa kike anapokwenda kwa mume lazima awe na sahani, mabakuli na vitu mbalimbali, masufuria na nini.
Mm.
Si anaenda kwa mumewe, anakwenda kuanza maisha na mumewe.
Yes. Yes. Mm.
Lakini ajabu karudi na kile kikapu. Hivyo vyombo viko wapi? Nikamuuliza taraka, swali la kwanza iko wapi?
Haipo.
Na vyombo viko wapi?
Havipo.
Havipo.
Mm.
Unarudi wewe tu. Vile vyombo vimemwachia nani? Kwa sababu vile vyombo ni miongoni mwa pesa ambazo za mahari yake ambayo alipewa na Alexi.
Mm.
Na pia isitoshe sisi wanandugu kama wanandugu tulikaa, tuliitisha emergency call, emergency meeting call, ile kikao cha dharura kwa ajili ya kudiscuss mwanetu anakwenda kwa mume, tunafanyaje?
Mm. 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 Mm.
Bajeti ya mahari yake yule binti ilikuwa ni ndogo, haiwezi kutosheleza kununulia hivyo vyombo.
Yes.
Tukaamua sisi wanandugu tuchange, tuchangishane ili mwanetu tumpambe zaidi, aelekee wapi?
Mm.
Kwa mumewe.
Mm.
Tulinunua vile vyombo kwa gharama zetu za pesa zilizotoka katika mfuko wetu sisi kama wazazi wake.
Mm. Mm.
Awezaje yeye anarudi nyumbani wakati vyombo anaviacha kwa mumewe huko alikotelekezwa? Sasa ndio nikamwambia Ratifa, sikupokei.
Mm. Mm.
Hakikisha unakuja kwangu una taraka na vile vyombo. Kama una gharama, kama ungekuwa una taraka mkononi, ungekuja niambia mjomba, mimi gharama ya kusafirisha vile vyombo vya kubebea kuvileta hapa sina, mimi mwenyewe binafsi ningetoa zile gharama za kusafiri, kumtafutia, ningemtafutia usafiri, angeenda kuchukua vyombo vyake kisha akavirejesha nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini anarudi yeye tu,
I see.
jambo ambalo haliwezekani.
I see. Mzee wangu, kwa taarifa tu nikudokezeni kwamba Latifa amefanyiwa unyanyasaji kule, amepigwa. Kwa nini usiende kumchukua? Narudia pale pale, ukamsubiri Alex atakapo.